Karibu tena hapa Black Forex. My name is Frado FX. Na imani kwamba wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ambayo in short ulifaidika kutokana na analysis ambayo niliweka. Myself, it was one of the best week of my trading. So niliingiza pesa vizuri. Naamini kuwa wengi pia waliingiza. Leo in short siko vizuri, in short siko vizuri, that's why pia wengi sana walikuwa wananiambia, "Oh, mbona leo hutumi analysis?" Because wengi walitaka kwamba niwe natuma analysis kila Ijumaa and this is Sunday. Nilikuwa na mambo mengi hapo katikati kwenye hii wiki, that's why I'm very sorry, but nimeleta analysis leo na leo nitaenda kudiscuss analysis tano pekee. So nitaanza na euro, nitaanza na pair, nitafanya analysis ya pair tano, na before that nawakumbusha pia ambao hamjanifollow Instagram, we are using Black Forex TZ, lakini pia YouTube hapa ni Black Forex. Wanaohitaji kujiunga group, nakumbusha group mimi kule sifundishi, naunganisha tu forex traders tofauti, so get prepared kwenda kukutana na traders wengine. Nitajitahidi kuweka description link hapo chini, so utabonyeza hiyo description alafu uta click. So let's go direct kwenye mada husika. Naomba nianze na Euro GBP. Bila shaka unaweza ukaona ipo kwenye uptrend because tunakuja kuona kwamba highs they are becoming higher and higher. Bila shaka unaweza ukaona kwenye picha kubwa, hii ni time frame ya saa moja na unaweza ukaona kwamba already last candle inaonyesha kwamba imebadilika rangi ni kijani and therefore tayari hii ni bearish candle before soko halijafunguka. Remember hii ni analysis ya wiki hii kuanzia kesho Jumatatu, kuanzia leo usiku I mean, so get ready, lakini hii pia ni analysis ambayo itakusaidia wewe kujua kufanya analysis. So ambacho tunaangalia hii ni technical analysis. So nafanya technical analysis, this is not fundamental. Ambacho tunaangalia kwenye technical analysis, as I said, ni vitu vinne. Tunaangalia support, resistance, trend line na indicator. So hivyo ni vitu vya msingi zaidi kuviangalia unavyokuwa na trade. So hapa tayari tuna resistance, tuna support na tuna trend line, lakini pia tuna indicator. So those are the hizo ni nne, yeah, tu kama vinne hivi. So hivyo ndo vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kuwa umevifahamu jinsi ya kuvichora, na accuracy yake lazima iwe about 90 to 100 ili kuweza kuwa katika sehemu kubwa au usahihi mkubwa wa kuingiza pesa. So mimi mara nyingi ninavyofanya analysis huwa napenda kuanzia kwenye current candlestick. Ukiangalia current candlestick ndio candlestick ambayo naiangalia. Kwa hiyo ninavyochora trend line au support au resistance, jicho langu kubwa linakuwa ile candlestick ya sasa hivi, price ya sasa hivi. Kwa hiyo ninavyochora mimi naitafuta ile ile. Ukiangalia hapa tayari kuna confluence. Confluence, the last analysis nilikwambia ni ile situation ambapo unakuta labda trend line zinaenda kukutana na support au resistance. Kwa hiyo ukiona vitu kama hivyo unajua kabisa pale kuna utayari wa kwamba it is very difficult kwa hizi candlestick kwenda juu, and therefore possibility kubwa hapa iliyopo ni kwamba this week we are going to sell. It will be bearish market, so you have to sell at this point. Unatakiwa kusell kwa sababu tayari tunaona imeretest na tayari kuna reversal, so hapo unatakiwa kusell. Bila shaka unaweza ukaona pia kuna pin bar, unaweza ukaiona pale tayari it is there ama okay. So factor nyingine ambayo itakwambia wewe hapo unatakiwa kusell ni trend line. Unaiona trend line hapo. Tulisema kwamba trend line na resistance au support zinahusika kama always zinatumika kama vizuizi. Lakini ukiachana na analysis hii, wewe ambaye unafanya analysis kwenye chart yako unaweza ukaenda kaweke Bollinger Band, na Bollinger Band ni indicator, so una add ile factor nyingine. Ukiangalia Bollinger Band utaona hiyo candlestick imefika kwenye upper band, na kwa maana hiyo because always candlesticks na move ndani ya Bollinger Band, inamaanisha kwamba inakuwa na ugumu wa kuvuka because hiyo Bollinger Band ukiangalia itakuwa ni horizontal Bollinger Band.
Na kwa maana hiyo lazima itarudi chini. So that is how tunafanya analysis. Those are just a few factors ambazo unaweza ukazitumia. Hii analysis hii watu wengi wanaidharau, lakini it is one of the best analysis. Usisubirie kuwa na vitu complex sana. Tunasema trade smarter not harder, okay? That is how. So Euro GBP, it is bearish market. Tuna Euro USD kwenye time frame ya masaa 4 H4, and from my analysis this week we are going to sell to. So tumeanza na Euro GBP, tumekuja Euro USD. Sasa ingetokea katika Euro GBP ukabuy alafu Euro USD ukasell, ujue kabisa tayari hapo kungekuwa na tatizo kidogo lingekuwepo, lakini it is not a big mistake. Yeah, it is not a big mistake. Ingekuwa ni mistake kubwa kabisa kama ungekuta Euro USD alafu nyingine ni GBP USD, ukakuta kwenye GBP USD sell alafu na Euro USD, alafu Euro USD buy, kwa sababu Euro na GBP zina the same behavior, kwa hiyo lazima uwe na the same signal. So bila shaka mnakumbuka nilifundisha behaviors. So let's go to Euro USD. Euro USD katika time frame ya H4 unaweza ukaona, naomba nianze sasa kwenye last candle, tayari imesha reverse, inaonekana ni green and therefore ni bearish candle because hapa tuna bullish candle ambazo ni hizo unazoziona hapo hapo. Then I have my own bearish candle ambayo ni kijani. Anapenda sana hizi rangi myself, so wewe kama unahitaji rangi nyingine pia unaweza ukatumia tu. Sasa what happened here? What happened? Ukiangalia kilichotokea hapa ni kwamba we started with the downtrend, lakini ilifika sehemu tukachange ikawa uptrend. How do you know that ili change? How did it change? Unaangalia hapo zile lower zilikuwa zinazidi kuwa lows, so yani low, yani lower lows, okay? Alafu hii ilikuwa inakuwa higher lows, so zile highs za candlestick, bila shaka unakumbuka kwamba kwenye candlestick tuna sehemu zifuatazo. Ukichora candlestick yako moja, utakuta kwamba we have una ile lily body, ule mwili bila shaka unaweza ukauona. Alafu baada ya mwili kuna vitu kama mikia inachungulia, tunaziita shadow au wick. Sasa ile point ya juu kabisa ya ile wick au shadow tunaita highest price au high, alafu tuna ile lowest price au low. Alafu candlestick zina sehemu zinaitwa closing price na opening price. Kama ni bullish candle, kama ni bullish candle inapanda juu, kwa hiyo opening price ni chini, closing ni juu. Kama ni bearish it means inashuka. Kwa mfano hapa ni green, kwa hiyo kama inashuka it means kwamba ina open juu inafunga chini, and therefore opening price ni juu na closing price ni chini. Sasa ukiangalia hicho kitu ni kwamba unakuja kuona kwamba already we have a bearish kwenye current price, na ukiangalia inaonyesha kama imekutana na kitu na ime reverse imepita. Sasa tunaanzia hapo juu kwenye huu mstari wa trend line. So hapo ambapo kuna ile current candle utaona ilizuiwa mara ya kwanza, ukishuka chini hapo ilizuiwa tena, ikazuiwa tena na ilikuja ikazuiwa tena. So tayari hapa tunakuja kuamini kwamba this trend line ni very strong and therefore kuvunjwa kama itatokea breakout it means kwamba it will keep on going up, lakini kama itatokea pullback, it will keep going down. Okay, it will keep going down. Lakini ukiachana na hichi chini tena kuna trend line na zimetengeneza channel, na channel is one of the very very important pattern, especially unavyokuwa unaongelea price action, unavyokuwa unaongelea price action patterns, na hii ni very very important. Unavyoiona hii mara nyingi traders wao wanafurahia. Sasa what does it mean? Ni kwamba always his candlesticks that keep on bouncing up and down of the channel mpaka pale ambapo zitafika sehemu zitafanya breakout. Kwa maana hiyo sasa utasubiria hapa kama the only way unayotradia ni hii, ni kwamba lazima utasubiria hapa kwamba je, will it be a breakout or a pullback? Lakini this seems already it is a pullback kwa sababu already this is Euro USD H4, tayari candle kubwa kama hiyo ni pips kadhaa, and therefore tayari inaonyesha imeshafanya pullback. Utarudi kwenye time frame ndogo, utaenda kuangalia interest kwamba entry kwamba unaingia sasa hivi au usubiri kidogo.
But direct here we are going to sell because of this pullback, and also my strategy shows me that we have to sell. So this is bearish market starting today, kuanzia leo ni bearish kuanzia leo usiku. So that was Euro USD. Let's go to another pair, that is USD CHF. USD CHF. Okay. Sasa kuna USD CHF, kuna Euro GBP, kuna Euro USD, we have USD CHF. So kumbuka USD CHF na USD JPY zina the same behavior, so you can just do your own analysis. Sawa. USD CHF na USD JPY zitakuwa the same kama una USD mfano, lakini pia kama una Euro CAD na Euro USD zitakuwa na the same behavior. That's why kuna zingine sizifanyia analysis. Kwa maana hiyo hapa unaweza ukaangalia vizuri, we have trend line. Trend line unaiona inapita hiyo acha hizi ambazo ziko horizontal, iliyolala hiyo imekoza. Unaweza ukaiona kwamba ili bounce the first point, ika bounce the second, ika bounce the third na ikaendelea, lakini ikaja ikafika hapa kwenye current candle. Sasa ilivyofika kwenye current candle, hii current candle hapa ilikutana na kitu tunaita this is the support, and therefore iliweza kuzuiwa kupita. Unaweza kuangalia kwenye picha kubwa ya H4 utaona vizuri kabisa kwamba this is support. So what happened? What happened now? Candlestick ziliamua kwenda juu, lakini baada ya kuamua kwenda juu, remember juu pia hazitaenda tu kunyooka direct. They are going to meet a resistance kwenye 0.9514. Pengine unaweza ukaniuliza kwa nini sikupi take profit and stop loss. This is because I'm doing analysis for this week, and therefore sijui utaingilia wapi at your market. Unaweza ukaingilia hapa ambapo mimi nipo, or you have to go behind kwenye entry na kuweza kujua kwamba this is exactly right entry. Lakini kama una account kubwa it is not an issue, unaweza ukaingia hata sasa hivi because we are sure direction ambazo nakupa ni right. Sasa ilikutana na support, and after kukutana na support, what is shown here, tunaona kwamba candle tayari za purple zimeshatengenezwa mbili, and this is time frame ya H1, and therefore kulikuwa na hammer, then you can see pin bar, then it started going up. Kwa maana hiyo hii tayari ni uptrend, uptrend ni upward movement, it is the bullish, therefore you have to buy, and you can see my strategy also shows that I have to buy. That is how we do analysis. So hatufanya analysis very complex, it is just very simple. Unaweza pia ukaingiza other kind of techniques katika analysis hii ili kuweza kufahamu vitu vingi. So this was USD CHF. Unaweza ukaiona hapo tumebuy, lakini hii Euro USD tulisell, na unakuja kuona kabisa it seems that USD is very strong, is very strong, kwa sababu ukiangalia USD CHF ukibuy unaangalia kuna vitu viwili hapo, kuna base currency, kuna quote currency. Kwa maana hiyo ukibuy it means kwamba base currency is very strong, and therefore USD seems to be very strong. Kwa hiyo USD ina nguvu. Ukija huku kwenye Euro USD tulisell, kwa maana hiyo Euro inaonekana ina nguvu muda huu, USD itakuwa haina nguvu. So this week tunategemea kuona weakness kubwa sana ya USD, and therefore pair ambazo USD ni quote, most of them tutasell. Pair nyingi ambazo USD ni quote tutabuy because it is very strong. Okay, tutabuy, lakini pair nyingi, bila shaka umenielewa, naomba usikilize hii statement. Pair nyingi ambazo USD itakuwa ni quote tutabuy, na kama itakuwa ni base currency, no, sorry, USD hapa, ngoja nikuonyeshe kitu. USD CHF, hii USD hapa ni base currency, okay, then CHF ni quote currency, okay, because CHF is quoted against USD. Kwa maana hiyo kama USD ni base na CHF ni quote, ni kwamba hapa nimekuambia una buy, okay, una buy mpaka hapo kwenye hiyo point 0.9514 hadi kwenye resistance hapo. Kama nimekuambia kubuy inamaanisha USD itakuwa na nguvu, lakini CHF itakuwa haina nguvu. Sijui kama unanielewa. Kwa maana hiyo kama USD itakuwa ina nguvu, Tunarudi nyuma kuangalia pair hii ambayo ina USD. Unakuja kuona hii Euro USD tulisell, inamaanisha Euro hana nguvu, USD ana nguvu. Unanielewa? Yaani ukisell ile base currency inakuwa haina nguvu, quote currency ndio inakuwa na nguvu. Ukibuy ile USD ambayo ni base currency inakuwa na nguvu, CHF ambayo ni quote currency inakuwa haina nguvu. That is how we analyze. So tunategemea kwamba pair nyingi ambazo USD ni base currency, we are going to buy, na pair nyingi ambazo USD ni quote currency, we are going to sell. Okay, so that is how unatakiwa kufahamu JPY na CHF zina the same behavior. Okay, so let's go on with our analysis. Let's go on with our analysis. Euro JPY, what are we going to do? Hapa we just did a very simple analysis. Unakuja kuona kuna kitu tunaita confluence. Bila shaka umeiona hiyo confluence, and this is time frame ya H4. That means wiki ijayo tunaenda kufanya kitu. So what are we going to do here? Ukiangalia the last candle tayari imebadilika, imekuwa ya kijani. That means it might reverse, lakini kuna resistance hapo, plus trend line, kuna confluence. Confluence kwa nini? Kwa sababu tunaona kwamba resistance pamoja na trend line zimekutana, and therefore kuna ugumu sana kuendelea juu, na hivyo kuna urahisi wa kushuka chini, and therefore tunategemea kusell, tunategemea bearish, and you can sell your first take profit kwenye 122.117. Unaweza ukaangalia your best entry kwenye small time frame. That is how tunafanya analysis huku pakubwa kujua direction, trend, then ambacho kinafuata tunaenda kwenye time frame ndogo kuangalia kama ina support entry. That is how we trade. So this is Euro JPY, and because we are selling, it seems Euro is weak ukilinganisha na JPY. So make sure unakuwa very careful on this pair. So sell, then take your profit, get out of the market. Kuna NZ JPY, NZJPY. We are going also to sell. So it seems JPY is not, it seems to be very strong. That's why hapa tumesell, tunamaanisha euro haina nguvu, JPY ina nguvu. So NZJPY, after analysis, this will look like this. You can see we have a trend line there, very strong trend line. Then we have a resistance hapo juu. It means on this week you are going to concentrate on selling. So we have to sell here. Utasell kwa sababu gani? It seems tayari imefanya consolidation mara nyingi sana huko juu, unapaona kwenye resistance. Kwa hiyo inazuiwa mara nyingi, inajaribu kuvuka, inazuiwa, inajaribu kuvuka. Sehemu kama hii sometimes huwa kinatokea kitu kinaitwa stop hunting. Wanakuwa wanaihunt ile stop loss yako. Kwa hiyo mtu unakuta anaweka stop loss hapo juu ya hiyo resistance, alafu wanachofanya market makers wanapitisha candles zinavuka hiyo nanili, nenda zinagusa ile stop loss. Kwa kama uliweka stop loss hapo unakuwa umeungua tayari. That's why most of time natumia mental stop loss. Usipende kuitumia because mimi nina experience. So use just your normal stop loss. So uta sell, then utatoka mapema tu hapo kwenye about less than 71.856. That will be your take profit. Unatoka sokoni. Remember those are more than, hiyo ni zaidi, yani hapo distance kutoka hapo hadi hapo tu ni about more than 100 pips. Kwa utakuwa umeingiza pips nyingi sana hapo kama utakuwa umesell. That is NZD. It seems New Zealand dollar itakuwa weak kulinganisha na JPY as we said here. So hizi zilikuwa ni analysis za leo. I think I can end up here. Next time nitajaribu kufanya analysis ya pair nyingi zaidi. Unaweza ukaweka comment hapo chini, unahitaji nifanye analysis ya pair gani, and I will do for you for the next week because I'm doing this for you, my family. So hakikisha unapita hapa. Last week hakuna signal ambayo tulikosa. We got, siwezi nikataja, lakini bila shaka ambao walifuata signal waliingiza pesa from 200 pips, $200, Yeah, kuanzia dola 200 last week and this week utakuwa umefikisha huko. Hizi ni signal za bure kabisa, so make sure unakuwa very, very careful kucheza na stop loss na take profit zako. So unahitaji knowledge pia extra ambao utakuwa umefundishwa jinsi ya kucheza na akili za broker, market maker. Unajua pengine strategy nyingine, so you just enter there. I'm sure utaenda kupata majibu ambayo ni sahihi. Forex huhitaji kuwa very complex ili kuweza kuingiza faida. Sometimes you can be very simple lakini strategic, kuhakikisha kwamba njia ambayo unaitumia unaiamini na ni njia ambayo always inakuletea matunda. Kitu kingine, mkumbuke kusali pia. Yeah, sometimes you have to pray. Sio sometimes, pray. You have to pray. Mungu ni namba moja. So in your trading Mungu ni namba moja pia. Hakikisha pia unaamini katika Mungu because he is everything. He is our father, he is everything to us. So thank you for listening me. Leo sikuwa vizuri, bila shaka kipindi kimeenda vizuri. Ambao wamenisikiliza watakuwa wameelewa. I'm very sorry because pair nadhani ni chache pengine, lakini ni because siko vizuri, I'm not feeling well. Nimechoka sana. That's why pia nimechelewa kuweka kipindi. So thank you for listening me. My name is Frado FX. Nitafute kwenye email fradofxacademy@gmail.com, fradofxacademy@gmail.com, nitakujibu. So wanaohitaji PDF za maelezo pia ya binary, the way ya kujiunga, ya ile PDF ambayo nilielezea kwa Kiingereza, unaweza ukanicheki kwenye hiyo email, then we can send you free kabisa, sio kwamba nitakulipisha pesa. Naomba ukiona nimechelewa rudia kutuma tena, nikumbushe.